There, it's your girl Judith. We back again on our creative corner and I'm with my G's. They're gonna introduce themselves.
Yeah, as you know, I'm Steve O.
And Daudi.
Yeah. So today we're gonna be talking about different experiences ukiwa high school.
Yeah, what happened to you? Life ya high school imekuwa 4 years. Wengine wamechapa hadi 6 ama 5. You never know.
I like
Hizi vitu hufanyika tu, unashtukia tu umeambiwa ati go back to form 1, young man.
Ai, hawezi ambiwa go back to form one.
Ah, bana our academic what? Anaitwanga aje hawa watu? Daudi. So unajua these people academic deputy principal in charge of academic.
Academic. Oh yeah.
Oh, bana kuna watu walikuwa na ukipata E huwezi enda another class na E.
Unakuwa invited for another fresh year.
Lakini si kuna mtu as in akili yake yuko kwa class, akili yake ni ya sport.
Sasa aende huko lower school huko nini Kakdhimi nini high school primary secondary school ama nini?
Yeah, yo.
Mbona ukae kwa high school na unapata E?
Yeah, si poa by the way.
Kila kitu mtu anapata ni CRE. Wewe ni shetani CRE.
Kuna mtu aelewi Abraham ni nani.
Abraham haelewi application kuna hadi okay.
Kuna mtu tu aelewi.
Najua kila mtoto akiwa mdogo hakupelekwa Sunday school. Tuanze na hapo.
By the way, mimi sijaenda Sunday school. Like ilikuwanga ile kawans kamoja.
Ujaenda Sunday school eh. Hiyo kamoja au ku grab anything. Juu kuna CRE questions zingine zinakuanga application.
Utajuaje kama nilienda nikiwa 2 years na nikaachanga kuenda?
2 years huwezi pelekwa 2 years. Ukianza ukiwa 2 years huwezi acha peke yako, lazima watakupeleka. Itafika kitu ukiwa 12 years utaamua uache. Huwezi kaa tu hivyo. Ama Daudi, we tuambie, unaona mtu afai kupata nini?
Mtu kama mimi nilikuwa napiga E high school.
E, E, Elfash, Elfash, Elfash.
Nilikuwa napiga E Ushinda E.
Usida alikuwa anasema Elfash.
Subjects kama chem.
Ah, Chem nani story yake? Unajua Chem ni separate. Kuna vitu zingine
Maths pia ilikuwa challenging kiasi though nilikuwa na balance. Leo nikipiga E, next time najaribu na inainuka na kuja B minus.
Chem. Lakini sasa unasema ukipiga E math this time, next time ni Chem ndo unapiga E.
Chem ilikuwanga E continuous.
Oh, Chem ni constant, ni kaa tu dust.
Chem yake ile zima.
Ni dust tu yake tu ni E tu, hii hakuna kubageni.
Chem ni E, hakuna kunego hapo.
Na so ukipata maths E, chem E, bio ulikuwa unapata?
Bio ilikuwa rahisi, bio ilikuwa rahisi.
But at least unajua hizo ma reactions.
Na so kama umepata mbili E utabalance aje? Like sitakuwa weird.
Ah, unaweza pata CRE, huyu alikuwa anafanya, anajua anaweza pata CRE na histo apate A.
Oh, like okay, unajua watu kama sisi tulikuwanga, we are people with brains. We got brains, man. So unajua, unaona subject tulikuwa tunafanya zilikuwa hizi subject zingine
Too much thinking and too much concentration, no?
inahitaji hadi si thinking. Unajua kama uko na brain, kama uko na brains, you don't need to struggle.
Eh, yeah, you don't need to struggle a lot. Ni vitu tu zinakuja.
Ni vitu tu zina like inasemwa tu na ina stick kwa brain.
So you
So mtu kaa si tulikuwa tunafanya subject hizi subjects ngumu ngumu, hizi subjects mademu hawezi fanya.
Ai, kwani kuna subject ya madem?
sasa mbona kema yuko inasema na ina stick to hiyo ni ama brain yako kuna venye ilikuwa set
Sasa unapata E. Kwanza mathematics inasemangwa ni ya machali.
Hii ilikuwa inaanza ngapi by the way, Kem?
E ya K si 20 20
Ilikuwa inaishia ngapi?
34.
20 what
34.
29.
20 34 ni walikuwa mnanyongwa.
Wallahi kwetu ilikuwa inaishia 34. E.
Ah ah.
Yetu ilikuwa 29.
Wallahi bana.
Hii bwana nini?
Hii ilikuwa naisha 29.
Hii ilikuwa inaisha 29.
E
Nilikuwa napata mostly nilikuwa napata E ya 20.
30 30 30 ni D.
30 D.
Nilikuwa napata
Si D minor.
Basi nyinyi
30 30 ni B.
34 34 34
Could you imagine hii ilikuwanga 34?
34 sasa hiyo si ni nini?
Kwa chemistry,
Hiyo umeepa.
34 kuteremka hivi ni E.
kwa chem, kwa chem.
Sasa ulikuwa unakota E kutoka nini?
Chem, kila kitu. Ah, mimi sikuwa na, lakini chem, yo, nakwambia chem imenitandika yani high school yote.
Achana mambo ya chem. Sasa mambo ya masomo na achana naye bana. Mimi kuna tu walimu tu niliwachukia tu. Yaani hadi mtu mbona kupige, mtu anakupiga juu hujafanya assignment, lakini kama hujapita mtihani akupigi. So what's the essence of assignment and passing exam?
Mimi naona tu bora akupiga, mtu anafaa kukupiga juu hujapita mtihani, asikupiga juu hujapita, hujafanya assignment.
Mi naona bana this
Unamopiwa.
high school life ilikuwa taa sana. Ilikuwa ngumu, ilikuwa inachokesha, ilikuwa na pressure mingi. Sikuenjoy hiyo maisha.
Ah, huko enjoy mimi na kuna venye tu nilienjoy. The only thing nilikuwa nayo shida ilikuwa kuamka morning prep. Morning prep. Mtu anaishi mwalimu sasa shida ya mwalimu, walimu wengine anashangaa mtu anaishi sijui tuseme Chuka Town. Shule iko hapa. Mtu anatoka Chuka Town 3 ile ya kuamsha 4 hapa shule. Mbona sasa, mbona haribu usingizi yake? Unajua walimu wengine hawakuwa serious. Walimu high school hawakuwangi serious at one point. Mbona mtu amke sasa? Mlikuwa mnaamshwa saa ngapi?
Very true.
Si tulikuwa tunaamkanga, okay, si tulikuwa tunaamka 4 and then hadi before ifike hiyo 4 matron ashaamka. Akuja, then ulikuwa unapata shule yetu ilikuwanga mixed school. Sio utapata kuna bed hazina watu ama bed utapata machali walitoka dom yao wakakuja dom za wadeu. So matini ile anakuja akiamsha watu shu shu shu. Unapata wengine ndo hao wawili wawili, hizo ni makesi.
Mixed school, mixed school, mixed school boarding.
Ilikuwanga best vibaya sana.
Eh, mimi singesomea mixed school boarding.
Tena makesi nilikuwanga nazo wewe.
Na mbona hukushika mimba?
Ai, si unakuwa careful.
Mbona mimi nina ningepeana mimba la mixed school boarding.
Zikari
Ningepeana mimba form 1, peane form 2, wengine watoange. Sasa mbona ulale na mimi siwezi, mbona ulale na msichana dom ati ako msichana ako ile dom na uko hapa bana. Na unajua tu ni demu wako.
Hiyo naye.
si ati dom za wasichana zilikuwanga the same na za vijana. Unaona sasa dom za wasichana, unaona classes place imefika. Sasa maybe urukie kwa dirisha uende hiyo side ya wasichana. Lakini sasa dom za vijana zilikuwanga huko. So kama wewe ni demu unataka kwenda hizo madom za vijana, unachukua trouser ya chali. Anakuja na trouser mbili. Unavaa shati, unavaa kofia. Huyo wewe unaenda dom za vijana.
Unaenda. Sasa mimi hiyo naweza fanya hivyo kila siku niendange tu.
Sasa
Sasa mbona nilale?
mkivaa matoja za wanaume
Uweze kundolewa labda kuwe mtu ako na sura ya mwanaume.
Hawezi. Kwani kuna mtu anaangalia kwa dirisha? Unapita tu kama chali uko hapo wewe.
Ah.
au mademu wenyu kwani hawakuwa na haga?
Aki ya Mungu tulikuwa tunanyolewa ile kabisa.
Kuna.
Unaona venye uso wako inakaa. Uso na kichwa inafanana hivi. So like dem ananyoa chali and then mna date, imagine una date mtu anakufanana.
Dem pia nanyoa. Zai, mimi siweza date dem ananyoa high school.
Hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa.
Kwani mbona dem anyoe?
Hiyo iko sawa, mademu wanafaa kunyoa.
Unafaa kunyoa. Wewe si ulikuwa unachukia mademu wa Rangala juu wamenyoa.
Nilikuwa nawapenda.
Eh?
Sikuwa nawachukia.
Ulikuwa unachukia juu wamenyoa bana.
Nilikuwa nawapenda sana.
Ulikuwa unachukia juu wamenyoa.
Au mademu wa Rangala.
Sasa Judy, hebu sasa like nini imewahi kufanyikia high school yenye huwezi sahau? Nini sasa imewahi kufanyikia tu kasema hii naye I'll die with it.
Okay, kuna hii siku like okay, nilikuwa na dating you boys. Mimi nilikuwa form 3 na huyu chali alikuwa form 4.
Ndio hiyo sasa.
So like ni ile yenye tulikuwa tuna date ile like ile serious to an extent, like preps zake zote ako form 4 lakini asomi, anakuja tunakaa class yetu.
Ah, ah.
Tunakaa, so ilikuwanga, I guess ilikuwanga on a Saturday.
Women, women.
Ah, ilikuwanga Friday jioni. So unaona venye mnachangwa class, sijui kama mshajipata kako katabia. Watu wanatoka class mnacha peke yenu hapo.
Eh, mnabaki hapo wenyewe.
Nyinyi na ufala yenu ni kama mna cuddle kwa class wewe.
Love birds, love birds.
Sisi ndo hao.
Eh, eh.
Kidogo kidogo depo yetu alikuwa na ufala ya kupita hivi kwa madirisha huko nyuma. Anakuja. Kidogo nikasikia, wewe kijana ya msichana simameni. Umesimama hapo hapo kaa vizuri.
Amewapata mkikadu?
Vizuri.
Mko mnakadu?
Tulikuwa hapo class.
Mnafanya?
Si ni kucuddle, nini ingine tungekuwa tunafanya?
Katikati ya class, hamjajifinya hadi kwa kona.
Ilikuwa ngabidhi kwa kona, si kwa kona.
Eh, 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 eh.
Unaona hapa hivi like nilikuwa nakaa mwisho, mimi nilikuwa napenda kukaa mwisho kabisa. Nimekaa hapo.
Hapo tu.
Nimekaa hapo mwisho nimetulia tu, ndo hapo nikasikia, wewe msichana na wewe kijana, simameni.
Je, hivi. Eh.
Tukasimamisha tukaenda tukani, akapiga picha. Nikasikia we, tinipe namba za mzazi. Hiyo nimetense yangu yote. Najua tu mzazi wangu. Wow. Kapigia mamangu akamwambia, oh, sijui kuna issue, kesho yake akuja. Kuuliza nikasema si ni Charlie call, akamwambia, akasema mzazi akam.
Wendo ukapiga simu. Ah, yeah.
So venye alisemanga mzazi akam, venye tuliuliza nikasema mimi ndo niko na makosa juu baba huyo chali alikuwa anakaa mtu mtiaji, yani alikuwa
So uliamua kukufia uchali.
Eh, like mapenzi wewe.
Mapenzi wawa. Sasa umeamua kubeba msalaba, ukaamua tu hadi kila mtu anabebanga yake, acha nimbebe yake.
Eh, si acha mamangu apigie simu. Mamangu pigia simu akasema aje, akaambia Depa. Akaambia Depa anakuja kesho yake. Kumbe mwenye sasa alikuwa akuje ni babangu. Babangu kufika akaamba sijui oh, ilikuwa mambo ya mapenzi. Nikingoja budangu achukue kiboko nasikia babangu ati oh, kama ni mapenzi, kama ni kupendana pendaneni. Kama huyo kijana ni mcute mpende huyo sasa kama huyo ameweza. Lakini imagine ilikuwa babangu alisemanga hivyo.
Babako alisema hivyo, ilikuwa form 3.
Likati nilikuwa na expect anigonge.
Ama walisha unajua to an extent mzazi aseme hivi alimechoka na wewe.
Babangu by the way, babangu ni ule mtu.
Alikuwa amechoka na wewe, ulikuwa umeshatupa kwa wewe maliza.
Sikuchoka. Babangu ni ule mtu as in,
Budako alikuwa amechoka na wewe.
Budako aliamua tu wewe enda tu.
babangu ni ule mtu anakwambianga kama uko kwa relationship ni show, as in kwa as in niambie tu kila kitu.
Hiyo nao kumsho.
And then after babangu ameshaenda, kesho yake mimi nadhani kitu imeisha. Sasa parade. Nikasikia tumesimamishwa hapo, tumeletewa pete. Tuone imagine.
Mvalishane.
Budako alikuambia tu mbele yao depa ati kama
Mwalimu.
Alimwambia tu babangu alisemanga hivyo and then akatoka akaenda.
mnapendana mpendane.
So like wakaona hii kesi kama wanaingiza wazazi hawasaidii.
Ama ulileta boyfriend mwingine si buda.
Sasa and then after hapo nakwambia after hizo makosa zote ni kama sijui walimu wanakwanga aje. As in hiyo kitu kadogo shifanya uko form 3 wamebeba hadi form 4 yote.
Hiyo si kadogo.
As in yo.
Kadogo na mna cuddle class. Hiyo ni kadogo.
Hiyo ni kadogo. Sasa mbona watu wasipendane?
Hiyo ni kadogo sana.
Hiyo ni
Hiyo ni kadogo, hawajatupata tukifanya kitu weird.
Hiyo si issue ingine kubwa bana. Hiyo si issue ingine kubwa.
And then wanabeba hiyo kitu hadi form. Nakwambia makesi nilikuwa naingia juu ya hiyo kitu.
Nikiweza kumbuka vitu nimefanya pale high school. Hiyo yake ni si kitu.
Wewe umewahi ruka fence saa 6 usiku, unaenda kutafuta stock kuja uuze shule.
Tokea.
Sasa stock za magendo tu na kila kitu like kulikuwa na boys fulani alikuwa anaitwa Agwingi. Huyu boys
Steve, kwani mlikuwa mnasomea shule gani wenye unavuka fence?
sasa zote ni wanaume.
I think kwa hiyo fence ni kako hivi.
Fence za high school mingi zinakuanga ni mabati, lakini hizo shule kubwa hizi mabati na imelala ni katu
Yote ikuanga mabati by the way.
Mabati imeland.
mabati sleeping imelala tu hivi, unaweza hadi panua hivi unaingia.
Ile mabati inaundwa leo, ikifika kesho ishapanuliwa.
Ile ishapanuliwa.
Hai.
Acha nikwambie, huyu boys alikuwa anatoka shule like kwao, tuseme tunasoma hapa Chuka, si ndio? Then kwao sasa ni Mwea. Mwea ndio kwao. Sasa juu anajua obvious akienda kununua around Chuka town hapa anaweza patana na mwalimu ama anaweza mgundua nini. So the guy alikuwa anatoka kitu tuseme saa 3 ama saa 2 usiku, anaruka fence, anapanda gari, anaenda kuleta stock kwao Mwea.
Usiku.
Sema hii distance hapa hadi Mwea, then anarudi asubuhi, ako ndani anawauzia.
Mwe.
Yani ilikuwa kwa wingi huwezi kosa kila kitu, jack of all trade. Ukienda unapata hapo chapo hadi unapata pork, watu wanapenda kula sijui samaki, ungekosa nyama choma, ungekosa kwa Gwingi.
Hadi nyama choma.
Yani Agwingi alikuwa sasa, kuna siku sasa Agwingi mwenyewe, Agwingi alikatwa na mabati, fence ilimkata ile saa damu inatoka hivi. The guy aliamua aende kwa mwalimu. So alikaa, so walimu walikuwa wanafanya, so kulikuwa na watiaji, unajua watiaji hawezi kosa. So there was this prefect alienda akasema, huwa Gwingi jamaa anatokanga. Unajua masoja pia amewalipa, ameungana wao. Jamaa alikuwa kila kitu, kantini ukiendanga ashanunua mandazi zote, anakuja kuwauzia, amenunua kila kitu.
Yo.
Yeye amenunua kila kitu, anawauzia, amenunua kila kitu.
Moja moja sasa.
Sana auza tatu mbao, uza tatu mbao. Sasa akakuja akafanya nini? Akaulizwa nini mbaya na mtu. Njaa, jamaa aliconvince walimu hadi akasema ati sija alikuwa naoga and what, story tu mingi. The guy was a genius. Ina high school tumepitia vitu mingi.
Hey, high school.
High school imekuwa tu hectic. Hectic. Nimechapwa hadi juu nimekunywa chai ya walimu.
On the other hand, high school ilikuwa fiti, lakini pia ilikuwa worse.
Hai, high school hapana.
We nini imekufanyikia high school Devi ile unasema tu hii naye imeniumiza?
Mimi hakuna, nilikuwa peaceful by the way.
Kuna
I was a peaceful guy back then in high school.
Ah.
Back then. Hakuna hadi kenye ilikubo.
David, kwani uje si by the way ushaisikia hii kituo?
Mko shule, sijui kama ushaikuwa na hao marafiki, mnaitiwa hizo stuff za kwenda home, hizi ma live out. Ziko zinaitwa ma live out ama zinaitwa manini?
Oh, fee break.
Hizo ma stuff.
Hiyo time ya fee break, eh.
Mnapewa, as in wewe umetegea, unajua tu vizuri place uliacha mzazi wako haizi lipa school fee. Marafiki zako wanapewa, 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 unasema next ni mimi.
Oh, eh, oh.
Unasikia kila mtu amepewa, hujapewa. Hata ni marafiki zako na ujinga, imagine wanakucheka ati yo unabaki.
Umelipa
I mean au sijui guy.
unaona hapa venye sahi, like mtu kama hajalipa fee, mtu kama hajalipa fee, like inakuuma, oh, gate pass nini huko ukilipa fee unasikia vibaya, like wewe ndio odd one out.
Unasikia vibaya.
Utakange ulipiwe fee, unatakanga uende home. Mi kuna siku nilipiwa fee, I promise you, nilijidanganya, nilijifanya naenda, nilijifanya mimi ni waka, nikajifanya huko chini na sweep na sweep na sweep karibu na canteen, ule nimeteremka hadi huko chini. So mwalimu alikuwa amesimama hivi anaangalia gate, unaitwa unatoka, unaitwa unatoka. So ile time ameenda class ingine, mimi nikatoka tu mbio kusimama huko kwa gate, nikaona amesimama anaangalia watu hivi, eh, nikasema hapa nitafanya aje? Nikaomba broom, hawa wakasuko nafanya hapo, nikaanza kufagia, nikaanza kufagia. Nimeona tu anaangalia hivi, nikaacha broom mbio kwa gate.
Yeah.
Weze nini, like ilikuanga tu hectic, kuna unajiuliza tu like sasa mbona ubaki na watu wanaenda.
Unajua kuna day nishapewa school fee na mzazi.
Yeah.
Ilikuwanga 10K. Mimi ni kichwa wangu mkubwa. Nikasema aje, by the time tunafika hiyo time ya school fee, as in kwenda home, nitakuwa nishaitisha mzazi pesa ya mimi si nikaanza ile 10K pole pole tu, aki canteen pole pole.
Ushapata pesa ukalipa hiyo fee. Hujailipa, kazi ni kukula.
Sijailipa. Nikakula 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 ikaisha. He, hiyo siku ya kwenda home nimefukuzwa, nimefika kwa gate nikafunguliwa. Mamangu ananiuliza, mbona umerudi huku? Mbona hujalipa school fee? School fee ilienda wapi?
Sema alikula pesa.
Nikaambiwa na mamangu, kuja juu wewe hii kichwa yako ni kama ufunction vizuri. Akanibeba tu vizuri. Imagine mamangu analipa polisi.
Akupige.
Nitandikwe my friend. Hey. Nilitandikwa.
Sasa uzuri mimi kenye najuanga na wazazi wanaweza kukupunish in any form, lakini anything involving money wao ndio watalipa.
Hey.
So walilipa hiyo fee yako.
Alilipanga, lakini unajua alilipa polisi and then after nimetandikwa na polisi, ati ananipeleka home ananiambia pole, anachukua ana
Sasa amelipa, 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 bora tu amelipa. Mimi kuna siku nimewahi kula 2K fee.
unajua venye polisi anakuchapa
Budangu alisema hata alipa, sasa alilipa.
unajua venye polisi anakuchapa akikwambia hii ni pesa ya mzazi umekula, hii ni pesa ya mzazi umekula.
Lazima tu alipe. Pesa ya mzazi sikatai, ni ya mzazi. Sasa mzazi ni wako, ni wa polisi ama ni wako?
Lakini fee,
Na then kuna ni mama, unajua mama polisi venye anakuwa anabeba hiyo kitu ya mzazi.
cheki fee hapo kwa fee bana, lazima tungekula fee.
Fee kuna mtu hajai kula fee. Fee lazima tu mtu angekula bajua.
Ai.
Fee lazima ungekula tu kiasi.
Mbona mzazi akupe pocket money ya 1K na kupe fee ya 20K?
Unaona saa mimi kitu nilifanya, mimi
Mbona shule ipewe mingi?
Haki.
nilisquander like kama 7 Gs hivi fee. So unajua nimetulianga tu nayo, nimetulianga tu nayo.
Fee tu.
Watu wakiishia Juu lazima pia ningeenda home ni fee break.
Unaenda na wao. Huwezi baki fee break, huwezi hakuna, unabaki uchekelea.
Hata kama sina balance lazima ningeenda. So mimi kitu nilifanya hii 7 Gs nilitegea tu hiyo siku naenda clearance. So unajua nimefika shule, kufika shule nika juu wazazi wanajua mimi niko na zero balance.
Wewe ulishamaliza fee.
So mimi kufika shule nikapiga mahesabu zangu nikasema hapa nadai nifanyaje?
Ili huyu fix hii 7K ingia hii 7G.
Nikapiga piga mahesabu. So nikaenda pale library. So unaona pale library nikapata wananidai roughly 3 books worth kitu 3500. So hapo ndo sasa nikapiga hesabu.
Kitabu.
Home nikapiga simu nikasema, bana, library nilipoteza vitabu 7. Wananitaka na 11K library 11K.
Library 11K.
So unajua ni vile nilitumia 11K, si nikaenda nikalipa fee, nikakuja nikamalizana na library. Story iliisha hivyo.
Mamako ataona hiyo.
So unaona wewe mamako hakujuanga.
Ni akili, ni akili, ni akili ndugu yangu.
Mamako ataona hiyo vile na unajua itakuwa shida ya nani? Watoto wetu wadogo sasa watafanya hivyo tena. Sasa hii wakifanya hiyo ujinga sasa. Lakini mi fee yenye nilikula ilikuwa less. Fee ingine ndogo 11 nini?
Lakini unajua
11K na mimi naongelea 10K nilipeleka kwa polisi.
1100. Ni Unasema 1100.
Eh, oh, wewe.
K kweli. 1100.
Unaona watu kaa sisi tuko na experience. Watu kaa mimi mtoto wangu haizi kula fee nikose kujua.
Bana atakula fee. Atakula fee.
Wallahi mtoto wangu haizi kula fee.
Kwani wewe uta
Aka Steve, usikii, unaona shule yetu. Imagine kuna ile ati tulikuwa tunanyoa like every Sunday, like kila Sunday ilikuwa must unyoe. Like unaona wiki imeisha, umenyoa Sunday hiyo Sunday ingine. So like and then si
Unanyoa bure ama ni pesa? Unalipa pesa ama unanyoa bure? Unajua kuna shule.
10 bob ilikuwa kunyoa 10 bob yako. And then hiyo kunyoa, imagine unaona hiyo weekend hujanyoa. Tulikuwa tunakula aki chakula ingine hapo weird, ati ugali imemixiwa na supu ya cabbage na cabbage ama sukuma and then na githeri. Una githeri ugali and then unazimix.
Ugali.
So and then sasa sikiza, ina slap nini ugali sukuma na nini?
Sasa unatoa tu ugali hapo. Hiyo chakula ina slap. Hiyo kwanza hiyo supu ya sukuma uweke kwa githeri. Then uweke cube. Hapo ndo unatafuta mtu ako na cube.
Okay, come on.
Alafu hiyo ugali, acha nikwambie, hiyo ugali usitupe.
Alafu hiyo ugali acha kando ilale, hiyo ugali ni ya kesho. Hiyo ugali usitupe.
Okay.
Hiyo ugali yenu conserve vizuri tu.
Unaiweka hapo penye hewa inaichapa vizuri kwa dirisha. Mmezi
Ewe.
Steve!
Mayo, unaharibu chakula yawa.
And then imagine you after umekataza hiyo kitu inakaa hivyo, unaambiwa ati kama hujanyoa hakuna kukula. Hai!
Oh, mimi nadhani hiyo chakula ya watu wajanyoa. Hiyo ni chakula kila mtu.
Hiyo ni chakula kila mtu, imagine.
Na kama hujanyoa ukuli.
Kama hujanyoa ukuli na venye ni mbaya mbaya.
Mimi na hiyo ningenyoa. Hiyo chakula uslap. Mimi ningenyoa.
Kwani aizi wala Steve mzuri.
Sasa wewe ujuangu, wacha nikwambie bana, unaona? Si ilikuwa meal ilikuwa hivyo. Unaona kuna matimes ilikuwa tunakula mboga lunch time. Like ni Thursday. Yeah, Thursday na Tuesday. Inaweza kuwa ni mboga lunch time, mboga na ugali, si ndio?
Okay.
So hiyo ugali ya mboga umekula tu mboga vizuri. Then jioni supper ni githeri na uji, si ndio? Haya, enda userve githeri yako, si ndio? Kaa nayo na uji yako hivyo. Weka uji kwa dom, si ndio?
Siniambia nataka kumix uji na githeri.
Relax, relax, relax. Uji iko hapo. Usimwage, unaweza mwaga uji kwa githeri, hiyo nice. Achana uji yako hapo. Rudi kwa counter. Omba wale watu mboga ilibaki. Hiyo supu ya mboga.
Rudi uombe.
Unaweza waambia actually unaona, si ati unawaomba.
Haki Steve nishaanza kukuona.
Kuna time wanaitanga watu kujeni mchukue hii mboga ya lunch itaribika. Na inakuanga umeichemsha.
Okay.
Hiyo ni kitu tunafanya timing.
Mwaga hiyo mboga, mwaga hiyo supu kidogo tu, kidogo tu.
Kwa uji.
Na kambo, si kwa uji, kwa githeri.
Oh.
Na hiyo mboga pikwe tu hapo kidogo tu. Rudi, rudi. Tafuta mtu akona cube ama akona avocado.
Steve, I'm not talking about githeri na sukuma umemix.
Umeshiba hadi the next day.
I'm talking about umemix supu ya githeri, hiyo githeri and then iko na supu ya cabbage na ugali. Ona hiyo kitu venye umemix.
So toa supu ya cabbage, toa supu ya cabbage ubaki na cabbage na nini. Na ugali acha, ugali unaona? Tea break. Ugali ilikuwanga ya tea break.
Lakini kusema tu kweli, Steve, high school ilikuwa na chakula mbaya, si ati nini.
Ugali ilikuwanga ya tea break. Ilikuwa na chakula mbaya lakini ilikuwa mbaya hiyo time. Wacha tu uitengeneze tu bana. Chakula kwanza, wacha unajua high school ni mbaya, chakula ni mbaya ukiingia high school. Kwa form 3, form 4 hapo umezoea hiyo maisha.
Yeah.
Nakwambia ulikuwa unakula hadi una sweat. Yaani like imekuwa tu normal juu obvious ukatae kukula ukule, that's the only meal iko hapo. So unazoea tu, si tulikuwa mimi nilikuwa nimezoea chakula high school like narudi tu narudi tu.
And then kukimbilia mkate, mnasukumania line mkichukua mkate.
Mkate nao alikuwa ametupima.
Ah.
Tulikuwa tunagawa mkate mmoja watu watatu.
Hiyo ni kubwa. Sina kwamba sisi tulikuwa tuna guy tu vitu tungine hapo sijui tunakaa aje.
Alafu nilikuwa mimi ndo nilikuwa nagawa mkate ili nichukue hiyo juu. Hiyo mkate nagawa tano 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 tano.
Ah, Steve unajipenda.
Lazima ulagae watu. Mbona mta unajua obvious ukigawa mkate nilikuwa nakimbianga kwa line ya mkate nachukua wana mark jina yangu, hiyo story inaisha, then naenda nagawa yangu naweka hapo kando, hao wengine nawapelekea 4 na nusu 4 na nusu actually. Lakini sote tulimaliza, si lazima ati wakule. Mbona mtu akule mkate mingi?
Ah.
Mbona mtu akule mkate mingi?
Lakini kumaliza high school ina dig like inataka kwanza boarding. Ah, hii haitaki mchezo.
Wewe ulikataa boarding, so ulikimbia boarding.
But ni
Kwanza umesoma shule 20, 20 schools ya mtu mmoja.
20 school.
High school unasoma term 1, term 2, ingine term 3. Ndio maana hadi budako akisikia unapendwa akazeenda tu na wewe mtu.
As in, unajua kukua mrui high school ni kitu fit.
Juu sasa mbona
As in, yako ni ka experience kengine, as in una feel fit. And then mi kitu nilikuwa tu napenda high school ni kwenda funky. Kwenda kujinice, kupatana na sijui ati oh wewe ni chali wapi kwa nikuza ma big up.
ulikuwa unaandika maleta?
Ah, sasa unajua shule yetu ilikuwa na machali huko ndani. So unapata huyu na huyu ana date, huyu na huyu ana date. So wewe ni kwenda tu kutafuta mwingine wa kushikilia.
Ilikuwa mbaya. The best experience ya high school ilifaa ikuwe shule yenye girls wako separate, girls school, boys wako hivi, then wanakutana somewhere. Hapo nakwambia interaction and all that.
I'm telling you Steve,
Kurombosewa, niliwahi rombosewa kwa pangi fulani.
hujai kuwa mixed school yenye iko na chali na dem.
Niliwahi rombosewa fulani walai.
And then iko entertainment ni majioni jioni.
Lakini acha nikwambie, mademu nao
Hiyo si poa by the way.
Hiyo si fiti.
high school kuna warembo hiyo time nilikuwa high school.
High school ni boys, like kama mko boys school, mko girls.
Inafaa kuwa boys wako huko na kutu yao huko, magirls pia wako huku na kutu yao huku,
Unajua kama mko
Hapana.
all that
hivyo mkipatana kwa funky, like itakuwa like mta have best moments.
like hadi is kitu
Juu mmemisiana.
Lakini funky si ni once, once, once.
yeah, ndio inakuja once ili hiyo time opportunity mchukue hiyo opportunity
Yeah.
But by then nishaisomea a boarding yenye ni girls school peke yake and then yenye iko mixed, lakini mi I prefer yenye iko mixed.
you do.
Iko best, best kabisa.
Juu ya tabia yako,
Tabia yangu ni mzuri sio ati.
juu ya tabia yako, si ndio?
Umeona na mtoto, wala sina mtoto. Usiniulize ni mtoto.
Sasa uliwarusha huko juu, you send them back, you send them back to the
Did you see me? Did you see me? David, did you see me?
I didn't.
No, thank you.
mi nashuku Devi, nashuku dem ame send them.
Ah, sijatuma, by the way sijatuma.
Hujatuma,
Hadi Mungu anajua sijatuma. Si kakikuja kashakuja ni kangu, mbona nikatume huko?
So sahii ikitokelezea uta
takatuma.
Ah, don't come over. Protections are there. Maybe kitu bounce. Hey.
si kuna kuanga na protection, lakini saa zingine inaweza slide.
Things do happen, yeah,
Yeah, can just slide, then
things do happen.
Kakikuja tu tunani.
not knowingly najipata you have it.
It's just okay.
But mi naona someone should not blame any girl mwenye amepata mimba akiwa high school ama nini hizi vitu like intention was in life, intention was not that.
Ni life. Hizi ni life.
Hadi huku unajua watu nasema in as much as hadi anasema ati hapa campus pia mtu akipata ball it's yours, no big, it's a big deal, by the way, but don't judge like.
Yeah. Yeah. Me now, I got no place in myself to judge someone.
But sasa mi kenye mi unajua nachekanga nikipata nikiona nachekanga kidogo, si kwa ubaya, nikiona dem ako na ball na bado ni mdogo, nikiona juu nachekanga juu na unapo wacha nikwambie mbona na si ati namcheka ati ako na ball, like na uchekanga kiufala tu, like anajaribu kusema like sasa alikuwa uchi, alipanua like sasa tu huyu dem walikuwa tu uchi at one point
Mi sicheki, sifai kucheka. Ule like sa
Ni
wakasikia
unajua uko na evidence.
bombo like.
Yaani hapo sasa uko na evidence.
na yeye naona tu siwezi like, hawezi pinga nikimwambia ushafanya hii kitu ni hawezi pinga.
Ah, bora ilikuwa tamu.
Hiyo ndio maana nacheka, sicheki ati yeye ati juu ako na ball, nachekanga tu juu sasa it's really evident, kile mtu anajua ulishafanya tabia mbaya.
Like
Lakini sijui kama ushajua watu wenye hupata ball wengi ni wenye wanakuanga tu baby girl tu.
Mbona nasemanga hii kitu
Unaona Warui? Hey, Warui kupata dumbo mara ni ngumu.
mtu Mruya anakuja hapa shamba za pitu 20 wasichana wa high school. Kwanza wasichana wa high school na wa campus mimi nawagopanga bana. Kuna tabia mbaya. But anyway, mi kenye naweza sema high school, tukimaliza hii stuff, mi kenye naweza sema high school was a good experience, but sichukii mwalimu, sichukii mwalimu. Kenye naweza sema tu hao walimu wangu walinisaidia in one way or the other. Vitu nilifanya kwanza mi sikuwahi shikwa, nilitoka shule nikafanya vitu mingi, nikakuja nikaingia na simu, all that, but I thank God nilimaliza. Now I'm doing my stuff. Hiyo story ililand hivyo, mambo mingi chana nayo bana, yeah.
Alright. So, okay, on my part, lakini mi siwezi sema high school imekuwa the best experience. Imekuwa the worst. Kwanza depa bana. Yaani depa wangu pali huko wewe, sawa tu. Ulinitenda si ati nini. Like life yangu for real imekuwa tu, siwezi sema ilikuwa best.
Ulifikia depa ground.
Like niambiwe sasa nirudi high school siwezi. It was the worst. And then Makosa tu most most.
Hadi mimi siwezi rudi.
But mimi nilikuwa nafanya makosa napatikana, so I don't know. But still through that nilimanage kupata chenye nilipatanga and then I did well. My mom was so happy hata kama alikuwa anajua niko na makosa.
Oh.
Yeah.
Haukuiba.
Ah, no. No, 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 no.
Yeah, so me here, high school ilikuwa fiti and that 4 years ilikuwa short, by the way. It was very short.
Unaweza rudi. The gate is still open.
Nilitamani
Ni
ongeze high school ilikuwanga hata 5 years.
fala kabisa. Unaweza rudi tu, unaweza rudi tu. Like say you can defer urudi.
Unajua kuna wengine, kuna wenye wameenjoy high school sana, by the way. Kuna wenye wamefika form 5. Kuna wenye wamefika form 6. But now to us, si tumefika tu form 4.
Ah.
Hatuna experience sana about high school life.
So CBC itafika form 6, rudi.
So CBC inafika form 6.
Yeah, go back.
Sasa hii nimezeeka, siwezi rudi masomo, siwezi rudi high school.
Sasa we mzee umezeeka sana.
Yeah, so it was nice. It was nice talking about these things, talking about our experience back then in high school.
Yeah. Back then nikikunywa chai ya walimu nikapiga. Mwalimu. Anyway, it's fine guys. Now guys, fikeni hapo.
Kitu mbaya na high school ni masomo ni mingi.
Ah, leave alone mambo ya masomo.
Like masomo si mingi, ni hiyo kukua controlled.
It was like now you have a freedom.
Yeah, right now I'm free, like niko na hiyo freedom.
Yeah, it depends what are you doing with the freedom.
A lot of things.
Okay. So anyway, guys,
Okay, so guys, subscribe,
yeah, like, share, comment.
comment.
Comment anything, say kitu hapo bana. We push. Try again next day. Yeah. Elite Media at Creative Corner.
Elite Media Creative Corner.
Yeah.
Ufike mtandao.
Tufike tunafaa kufika nini bana?
Si tuko.
We should be almost at.